Kwa majina anaitwa Florence Saston Masunga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo kuwa ya kiserikali, yaani NGO, inayojulikana kwa jina la Tanzania Women Empowerment Network, yaani TAWEN. Tuko hapa Arusha kwa ajili ya kongamano hili ambalo tumefanya mkutano siku tatu, mkutano wa ndani kuanzia tarehe 2 hadi leo tarehe 4, ambapo tunafunga siku ya leo kwa mkutano wa ndani. Lakini tunaendelea na wajasiriamali kwenye maonyesho ya nje kama mnavyoona, watakwenda mpaka tarehe 6. Nini nia na madhumuni ya mkutano huu? Mkutano huu ni mahususi sana kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kina mama na vijana wetu kuelekea siku ya wanawake duniani. Na nia na madhumuni ya mkutano huu ni kuwajengea uwezo wa kina mama kufahamu kwa umakini soko huru la Afrika. Soko huru la Afrika ni nini? Wataweza kufanya nini ili waweze kucompete na mataifa mbalimbali bara la Afrika. Na tumewafundisha vitu vingi siku tatu, na tunaamini kwamba watu wamefurahia sana mkutano huu, na wengi wameshauri uendelee kila mwaka kwa sababu wanenaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania walishauri vitu mbalimbali. Mkutano huu tumeufanya kwa sababu sisi wanawake na vijana wetu hawajui kama Mama Samia Suluhu Hassan daktari ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni kinara wa soko huru la Afrika kwa vijana na wakina mama wanaofanya biashara. Kwa hiyo sisi kama wakina mama wa TAWEN pamoja na Tanzania kwa mjumla na nje ya Tanzania waliofika mahali hapa, kwanza ni kutambua mchango wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa rasmi kuwa kinara wa soko hili la Afrika kwa wale vijana na wakina mama wanaofanya biashara. Lakini nani atakayewaambia vijana wetu wa kule chini? Nani atakayewaambia wakina mama wetu walio kule chini? Kwa hiyo sisi kama TAWEN na bodi yangu nzima, kwa niaba ya bodi yangu tukakubaliana kwamba tufanye mkutano hapa Arusha ili tuwaelimishe wakina mama zaidi juu ya soko hili. Tukumbuke kwamba hili soko la uhuru la Afrika walikaa 2018 kama sikosei, na baadaye 2021 ndio wakakubaliana. Lakini tunaambiwa mpaka sasa hivi mataifa 54 wameshakubaliana kufanya kazi kwa pamoja. Lakini katika mataifa 54, nchi 7 ikiwepo Tanzania tumepewa kwama majaribio. Kwa hiyo sisi kama TAWEN tumeona kwamba ni vizuri tukaongea na wakina mama, kwa sababu kazi zetu sisi ni kuwajengea uwezo wa kina mama na vijana na kuwatafutia masoko na kuwaelimisha juu ya mambo muhimu katika taifa. Na ukiangalia kabisa vijana wetu wengi wanavyotoka machuoni, wanategemea kwamba wakitoka chuoni, wakirudi huku mtaani, wanajua kwamba kuna ajira kwa sababu ana degree, ana masters, au mwingine mzazi wake labda amempeleka nje, lakini hajui kwamba unaweza ukawa milionea bila kuwa hata mfanyakazi wa kuajiriwa serikalini. Kwa hiyo hata hivi hili soko huru la Afrika litakuwa limetusaidia kupanua wigo kwa vijana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia niwashukuru sana Wizara ya Viwanda na Biashara inayoongozwa na mama yetu Waziri Kijaji, pamoja na TanTrade inayoongozwa na mkurugenzi mkuu Mkurugenzi Latifa, pamoja na wizara ambayo tuko chini yao ya Maendeleo Jinsia na Watoto inayoongozwa na Dr. Dorothy Gwajima. Tumeshirikiana nao kwa vizuri sana kwa ajili ya maandalizi yote. Kwa hiyo sisi kama TAWEN tunashukuru sana serikali, bila kumsahau mkuu wa mkoa ambaye alikuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais kwenye kongamano hili, kwa sababu pia ameongea mambo mazuri kwa ajili ya kina mama na vijana kwa ajili ya wakati wao ujao. Hivyo basi sisi kama TAWEN tunachoomba ni kwamba tuwe Na bidhaa, tuwe na jukwaa la bidhaa mbalimbali, tuweke dawati la jukwaa ambalo litakuwa linajumuisha bidhaa mbalimbali ili tuweze kujua hizi zinafaa kuzipeleka kule kwenye soko la Afrika au hazifai, kwa sababu kila mtu atataka kufanya biashara yake, lakini je, zinakidhi? Lakini jambo lingine pia, huu mkutano utakuwa kila mwaka ndani na nje ya Tanzania, tutakavyokubaliana na mataifa mbalimbali. Nia na madhumuni ni kuwapeleka pia wakina mama wetu na wa vijana wetu ili wakaweze kujua kwamba tunaweza vifungashio vyangu mimi nilivyo navyo hapa Tanzania, je, vinaweza vikashindana na vya Nigeria? Je, vinaweza vikashindana na Tanzania na nini na Kenya au Uganda? Yaani ndio dhumuni letu kuwainua wanawake kiuchumi.